Hafla ya kutoa hamasisho na uchunguzi wa kimatibabu iliendelea.
But I kept moving on.
Rose Chiedo ambaye alipatikana anaugua saratani ya sehemu ya uzazi mwaka 2013 alikuwa hapa kutoa wosia wake kwa waliokuwepo, akisisitiza kuwa serikali inastahili kuongeza juhudi za kuwafikia Wakenya zaidi katika kukabili ugonjwa huo.
Kulingana na mimi naona vile tunaenda tukishughulikia mambo ya polio na mambo zingine, kansa pia inaweza shughulikiwa in that sense, as in wanaweza enda door to door, na pia serikali inaweza weka sheria in the sense that it is a must to go for the test. Just like mtu anajua nikizaa mtoto nitampeleka hii chanjo, akimaliza hii nampeleka hii. Serikali inastahili iweke policy kama hiyo, kwa sababu nchi za ng'ambo already wako na policies kama hizo.
Rose anasema kuwa wagonjwa wa saratani wasioweza kugharamia matibabu yao watafaidika pakubwa kutoka kwa wafadhili pamoja na hospitali za kibinafsi kujitolea. Serikali inasema kuwa kuwepo kwa mashine kama hii yenye teknolojia mpya ya kutoa huduma za mionzi ni mojawapo ya mbinu zinazotumiwa kuwapa wagonjwa wa saratani tiba bora zaidi kwa kupunguza athari za mionzi.
The strategy does envisage a major center at Kenyatta and then 5 other centers outside Kenyatta, and then small, small centers with less capacity spread across the country. So the plans are there.
Katika mji wa Kitengela katika kaunti ya Kajiado, maadhimisho ya siku ya saratani duniani yalifanyika huku wanaume wengi wakikosa kufika katika hafla hiyo.
Ningeomba wanaume waje tuweze kuwahudumia, tuweze kuwaangalia kama wana hii ugonjwa ya saratani, kwa sababu hii ugonjwa sio ya kina mama peke yake, hata wanaume wanapata, hata saratani ya matiti wanaume bado wanapata.
Sherehe za kitaifa za maadhimisho ya siku hii ziliandaliwa katika uwanja wa Kamkunji mjini Nyeri. Tafakari ya siku ya saratani duniani inaelekezwa kwa Wakenya kuweza kufika katika vituo vya matibabu na kuweza kufanyiwa uchunguzi wa saratani kila mara. Na pia serikali inaombwa kuwekeza zaidi katika kuwawezesha uhamasisho wa Wakenya kuhusu aina za saratani na pia kufikisha matibabu ya saratani katika sehemu zote za nchi. Chris Oyer, QTV, Nairobi.
Na mtazamaji, ndivyo mambo yalivyokuwa wiki iliyopita tarehe 4 ambapo ilikuwa siku ya saratani ulimwenguni. Lakini siku ya kimataifa ya saratani kwa watoto huadhimishwa tarehe 15 kila mwezi huu wa Februari. Na ni katika mwezi huu wa Februari ambapo muda unatengwa ili watu waweze kuelewa saratani kote ulimwenguni. Zaidi ya watoto 250,000 hupatikana na saratani kila mwaka wanapopimwa. Na kwa humu nchini tatizo hili linaendelea kuwazonga wazazi wengi wasijue kwa kwenda. Je, saratani ya watoto inaepukika? Wazazi wanaweza kufanya kipi kuzuia kuzaa watoto walio na saratani? Ndiyo mambo tunayoangazia katika siku ya leo, na tunakuuliza, unadhani kwamba vita dhidi ya saratani vimewasahau watoto? Na tufanye kipi cha ziada ili na wao katika mkondo mzuri wa kuweza kupambana na saratani? Na ili kupata maelezo ya kitaalamu amejiunga nasi hapa studio Dr. Fatma Abdalla. Yeye ni mtaalamu wa masuala ya saratani hasa kwa watoto kutoka hospitali kuu ya Kenyatta. Na amejiunga nasi pia Shadrack Moimet. Shadrack Moimet yeye ni mwasisi wa kliniki ya Koibatek Herbal. Yuko katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anaendelea kuwashinikiza watu kuwa na mfumo mzuri wa maisha, kuepusha magonjwa ambayo si ya kuambukiza na ni magonjwa ya muda mrefu ambayo yanaweza kutatiza mwili wako kwa njia moja au nyingine. Pengine tukianza na Dr. Abdalla, umesikia hii taarifa ya siku ya saratani ulimwenguni. Kilio ni kwamba hakuna vifaa vya kutosha, hakuna elimu ya kutosha. Unadhani tuko wapi kama nchi? Najua harakati zimepigwa, juhudi zimeongezwa, zimeimarishwa, lakini bado tunalia watu hawajui saratani.
Hilo ni kweli Thelma. Watu hawajui saratani kwa sababu si magonjwa ya kawaida na si magonjwa ambayo yanafanya mtu akimbie hospitali. Mara nyingi saratani ikianza haina maumivu, sio kama magonjwa mengine. Na mtu anaweza kuwa na saratani watembea, fanya kazi zake na hajui kama anayo. Hiyo ndio shida moja. Lakini nchini ningependa kutofautiana na wewe kidogo. Elimu tunayo, vifaa tunavyo ingawa havitoshi lakini viko. Na kama hii saratani ya watoto tuna wodi nzima Kenyatta ambayo imewekewa tu watoto wa saratani. Kwa kweli nakubali kuwa hata hiyo wodi haitoshi kwa sababu ina vitanda 28 tu.
Lakini wataalamu na maspecialist wa hii saratani ya watoto wamo humu mjini, ingawa ni wachache, lakini wamo. Na tunafanya juhudi tuwezavyo kuwasaidia hawa watoto. Kwa hivyo vipo vifaa, wataalamu wako, lakini havitoshi. Ingekuwa bora kama tungepata wataalamu zaidi na pengine wodi ipanuliwe ama tupate wodi nyingine na vifaa vya matibabu pia viongezwe. Naam.
Kwa nini unadhani watoto huwa hawasikiki kwenye vita hivi? Huisikii sauti yeyote inasema saratani kwa watoto pia ipo?
Nadhani ni kwa sababu wengi wanaokufa Kenya ni watu wazima kwa hizi saratani za wanawake na wanaume. Idadi ya Wakenya wanaokufa ni kama 28,000 na 39. Lakini tukiangalia watoto wanafika 2,300. La kwanza. La pili ni kwa sababu labda kimila yetu kawaida watoto huwa wasilikani. Watoto huwa wanacheza na wakiwa mbele ya watu wazima si wa kusilikana. Lakini nadhani ni pia kwa sababu wazazi wakiathirika na mtoto wao akipata saratani wanaathirika sana na kwa sababu kimila hawaufahamu huu ugonjwa, pengine wanafikiri ni uchawi, kwa hivyo hawapendi sana kuzungumzia kwa sababu ya hiyo, na pengine wanamshuku mtu fulani, labda wanaona wakisema italeta matatizo zaidi. Pengine hayo ni katika hizo ni katika sababu ambazo kwa nini watoto hawasilikani. Na wajua watoto hawezi kujisemea. Mtoto hawezi kusimama barabarani akaanza kufanya demonstration akisema kuwa ataka serikali imsaidie kumtibu, lakini watu wazima wanaweza kufanya. Ni kwa sababu nafikiri yale maumbile ya mtoto pia vile yalivyo.
Naam. Bwana Mwimet, wewe uko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba watu wanaishi maisha, mfumo wa maisha unabadilika ili mtu aweze kuepusha magonjwa ya muda mrefu ambayo si ya kuambukiza. Moja ya magonjwa haya ni saratani. Je, ukikutana na watu ambao labda walikuwa na saratani alafu wanajaribu kubadili maisha yao, kipi unachokiona tofauti katika mienendo yao?
Mienendo yao ni kuwa wanaweza kuwa informed juu ya ile chakula wanatumia, kwa sababu sisi tuko mstari wa mbele kuhamasisha hao chakula ambaye inaleta ugonjwa wa saratani. Hasa kwa watoto unakuta wamama wakiwa wajawazito, unakuta wenye wanavuta sigara, wanatumia drugs, kuna wenye wanatumia pombe, kuna wenye wanakula mafuta mengi. So sisi tuko mstari wa mbele katika ku create awareness ndio watu wajue jinsi ya kuishi vizuri, kwa sababu ukiona kabla independence magonjwa kama haya hayakuwa katika statistics, ilikuwa chini mno, lakini kwa wakati huu imeenda juu kwa sababu watu wameweza kufuata kuiga mienendo ya kizungu ya kutumia kemikali mingi katika vyakula yetu na pia kutofanya mazoezi. Unakuta watu wafanyi mazoezi, watu hawakunywi maji, watu hawatumii matunda na mboga ambayo ni chakula ambayo inatoa ugonjwa wa saratani ama inazuia na kutibu. So sisi tunaona watu wakibadilika, unaona anaanza kuonyesha kupona.
Na Dr. Abdalla, mtu anaweza vipi kujaribu kuepusha kuzaa mtoto ambaye ana saratani?
Naam.
Kama kuna kitu mtu anaweza akafanya kwa mfano.
Hayo aliyosema mwenzangu nitaongezea pia. Kujaribu kuepukana na kemikali. Pengine tuwaelimishe wakulima wetu wasitumie kemikali, warudi kufanya ukulima wa kizamani, na wao wajaribu kula mboga na matunda kwa wingi, na wajaribu pia kula samaki mara 3 kwa siku, na wasile vyakula vilivyosafishwa, vilivyowekwa kwenye mafriza, kwenye mikebe. Wale vyakula vikiwa bado viko natural vile vile hali yao ilivyo ikitoka kwenye shamba. Namaanisha haswa nafaka. Tunakula mchele mweupe, ugali mweupe, chapati nyeupe, mkate mweupe. Badili yake tungekula Ile brown, manake ngano ikitoka shambani ni rangi ya brown. Mchele vile vile tunaita mpunga ni rangi ya brown. Na mahindi pia si white. Kwa hivyo ajaribu mtu atumie vitu hivyo yeye na familia yake, haswa sasa yule mume na mke ambao wataraji kuzaa watoto, na kuepukana na nini hiyo uraibu wa madawa, ulevi, sigara. Pia wahakikishe mwili yao ni vile itakikanavyo kwa umri ulivyo na urefu wao. Wasiwe na mwili mwingi, na wafanye pia mazoezi kama alivyosema mwenzangu. Hivyo ndivyo anaweza kujisaidia, apunguze tuseme
Uwezekano.
uwezekanavyo kuzaa mtoto ambaye ana saratani. Naam.
Naam, swala la utafiti katika swala zima la saratani ni swala muhimu, na viongozi kote ulimwenguni wanatilia mkazo kwamba utafiti sharti upewe nguvu ili tuweze kufikia hatua muhimu katika vita dhidi ya saratani. Tupate kuwasikiliza baadhi ya viongozi wa ulimwenguni kuhusiana na swala la utafiti.
I believe that we need a moonshot in this country, an absolute national commitment to end cancer as we know it. I'm not naive to think that, as some have suggested, that we're going to have a cure to every cancer in the world, that that's going to come in the near term. That's not what is happening. Our goal is to make a decade's worth of advances in 5 years instead of 10, and eventually end cancer as we know it. We're not trying to make incremental change. We're looking for quantum leaps. And as, again, all of whom I've spoken to now said this is one of those inflection points where there's a possibility.
We're going to double down on medical research. We're going to look at the best, we're going to gather the best researchers, the best scientists, and we are going to go after this thing. It probably won't be cured in my lifetime, but I think it'll be cured in yours. And that's why we got to get started now.
Mtazamo huo wa viongozi kutoka Marekani na swala zima la utafiti wa saratani. Mehmet, wewe unahusika kwa karibu sana na kuhakikisha kwamba watu unawashinikizia elimu kwamba vyakula asilia, mfumo wa maisha ambao unafanya mazoezi na kuhakikisha kwamba mwili wako unajituma ni mambo ambayo yanachangia kwa kiasi kikubwa kuzuia uwezekano wa kupata saratani. Kwenye hili swala la utafiti, ndio ni swala la kitaalam, liko nje ya ulingo wetu, maanake ni masuala ya maabara. Lakini wewe kama mtu ambaye yuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba watu wanaelewa umuhimu wa kula vyakula vyenye virutubishi muhimu, ni kipi watu ambacho hawakijui ama wakitilii maanani ili kuweza na wao kuchangia katika vita hivi dhidi ya saratani?
Kitu ya kwanza ni kuwa mimi ninatoka katika community ambaye tunafuga ng'ombe. Na mara mingi kuna hizi madawa ambazo wanatumia kuchunga ng'ombe kama kudunga dawa, kupatia dewormers, na unakuta kuwa wataalamu wamehakikisha kuwa wameandika kuwa kuna siku ambazo hiyo vitu ambayo inatoka kwa hiyo ng'ombe inatumika kama wiki moja ama wiki mbili, lakini watu hawafuati hiyo. Wanaendelea kunywa maziwa ambayo wamedunga leo, wamedeworm leo. Sasa hizo zote mwili ikifika kwa mwili yote hiyo ni toxins, na cancer tumejua kwa inaletwa na toxins. Ikifika kwa mwili inaitwa toxins. So watu hawaitilii maanani vitu kama hizo. Wakiweka mahindi kwa gala, kuna yale kemikali ya kuua maosama na wadudu wengine. Wanashaga hiyo mahindi, wanaingiza kwa mwili. Ikifika kwa mwili bado ni sumu, lakini time, it is a time bomb. Inafika wakati inaanza kuwa sumu na inatafuta pahali iko weak, inaanza kuwa kansa ya inategemea na weak point ya wamama ni cervix, ya wanaume ni prostate. So inatafuta weak point ama pahali ulikuwa umefanyiwa upasuaji, so inaanza kuingia, kansa inaingia. So watu wakianza kujua kuwa hizi makemikali yenye tunatumia mwisho inakuwa shida. Ukunywaji wa pombe, mafuta, Nyama kwa wingi. So wakiweza kujua vitu kama haya na waepukike, kansa itaenda kuwa kama zamani. Mambolea huko kwetu tuko na this organic fertilizer yenye inatumiwa, inatoka kwa ng'ombe ama kuku, lakini watu hawatumii, wanamepuuza, wanaenda kwa ile kemikali yenyewe. Na unakuta wazungu wakiambia sisi tupande mboga, wanapima ile content ya fertilizer because wanajua ni moja ya vitu ambayo inaleta kansa. So kuzuia ni bora kuliko kuponya. So watu wakiwa kujua inaletwa na nini, ndio tuweze kuepukika, then tutaweza kushinda vita haya.
Na Dr. Abdalla, kwenye haya maadhimisho ya kitaifa ya siku ya saratani ulimwenguni, nilipata kusikia kwamba ambao walijitokeza kwa wingi ni wanawake, wanaume hawakujitokeza kwa wingi. Na kuna ripoti nyingine hatukuiangazia, lakini tuliipata wiki iliyopita, eneo la Kisii, wanaume hawakutokea kabisa kwenye maadhimisho yale. Unadhani hili linaashiria kitu gani?
Nafikiri ni ile maumbile ya wanaume kuwa wao ni wakamilifu na hawana tatizo lolote. Matatizo yako kwa wanawake na watoto. Ndio maana wanawake wao wakisikia kitu waona afadhali nende nikapime nijue kama nayo sina. Mwanamke kukubali kufanya hivyo ni rahisi zaidi kushinda mwanamume. Ni yale maumbile tu vile Mungu aliumba mwanamke, akili yake na vile mwanamume alivyo. Na pia wanawake ni wale ambao ni rahisi wao kufuata maelezo, kufuata amri. Kwa hivyo mara nyingi hata shule wazazi wakiitwa utakuta wengi ni wanawake kushinda wanaume. Nafikiri hayo ni katika maumbile tu ya wanaume. Na mara nyingi huwa si rahisi wao kukubali kuwa pengine wao wana upungufu. Inachukua muda na mazungumzi marefu kuelezwa kuwa ni vipimo tu, nenda kapime. Hatusemi unao ugonjwa, lakini ukijua mapema ni bora, kwa sababu ugonjwa huu ukiupata mapema kutibika ni rahisi, kushindwa ukipatikana steji za mwisho. Hiyo ndio shida moja. Na kitu kimoja ningependa kuongeza katika mambo yanayochangia ambayo mtu anaweza kujaribu kuepukana nayo ni kuepukana na magonjwa ya kuambukiza. Kama nini? Kama magonjwa ya HIV, na virusi vingine vingi tunaita EBV, HPV. Hivi virusi vingi vinaambukizwana binadamu kwa binadamu, na hivyo vingi katika hivyo vimeonekana vinachangia katika kusababisha saratani mwilini mwetu. Kwa hivyo tujaribu tujikinge, na tukijiona ni wagonjwa tuende haraka hospitali pate kutibiwa, hivi virusi visikae kwenye mwili wetu kwa muda mrefu vikaanza kubadilisha mwili ukageuka ukawa saratani.
Na Mwaimwete, wanaume wanapokuja kwako na kutaka ushauri wa kutaka kuondoa sumu mwilini, na baada ya hapo inawabidi wabadilishe maisha, ndipo sumu ile iendelee kuwa haipo mwilini, wanakusikiliza, wanafuata, ama wanabaki pale pale, anakwenda anasema nitarudi tena kutolewa sumu?
Ni kweli. Wengi huwa wana shy away. Unakuta kuwa mara mingi wanaume hata kwa mambo ya uzazi unakuta wanasema wamama ndio wako na shida ya uzazi, lakini unakuta labda hata yeye ndio wako naye. So kwa hii mambo ya saratani unakuta wamama ndio wengi wenye wanakuja. So wazee, lakini tumejaribu kusinikisha na kuwaweza kueleza hao mpaka wakakubali. Wakakuja wakatumia dawa ambayo inaitwa detoxification, detoxifiers ya kuweza kutoa yale sumu kwa mwili, ndio mtu aweze kuwa healthy na kuweza kuzuia magonjwa kama haya. Yeah.
Na Dr. Abdalla, kumalizia, labda muda wetu kidogo umefika mwisho. Vipi wazazi wanaweza kuwa chonjo kuwaona kwamba huyu mtoto kuna kitu ambacho si cha kawaida, pengine kinaweza kuwa saratani? Wazazi wafanye nini ili waweze kuwa chonjo zaidi?
Kuna mambo kadhaa wazazi wanaweza kufanya. Kwanza, wajaribu kuwazoezesha watoto wao kula mboga na matunda kwa wingi. Watoto wa siku hizi hawapendi vitu kama hivyo. La kwanza. La pili, wawe wakiwa masaa ya kuwaogesha ama kuwavalisha nguo, wawashike miili yao vizuri, waangalie kama kuna mahali pameanza kufanya uvimbe. Na waulize wale watoto, ulianguka?
Hukuanguka, pana maumivu hapa? Kama huu uvimbe hakuanguka na hakuna maumivu, ngoja tuende hospitali tukaangalie. Jambo jingine ni kuwa wawe na hadhari wakiona mtoto anakuwa mgonjwa mara kwa mara na anapoteza mizani, wawe na wasiwasi, wampeleke hospitali, waambie daktari, huyu mara kwa mara anakuwa mgonjwa, amepoteza mizani, ama naona hana nguvu, hachezi kama watoto wengine, saa zote amelala tu, hebu nipimie huyu mtoto, uniambie ana matatizo gani. Na watoto wachanga wakizaliwa, hata kama wamezaliwa vijijini nyumbani na wakunga, tuwaelimishe hao wakunga na wazazi, mtoto mchanga angaliwe macho, afunguliwe macho, angaliwe ndani, kwa sababu hii mboni ikigeuka ikiwa nyeupe tayari hiyo ni saratani, na watoto huzaliwa na hiyo saratani. Kwa hivyo hilo ni jambo mara moja tutaweza kuligundua, yule mtoto akapata matibabu. Na kwa hivyo ni wazazi wajue uvimbe ambao hauna maumivu. Mara nyingi watoto wetu wa Kenya uvimbe unaweza kuwa upande mmoja wa uso ama kwenye goti ama kwenye tumbo. Wawe na hadhari sana kwenye mwili katika kuona uvimbe, wawachunguze watoto, wasifikirie tu ni mtoto ameanguka labda ndio maana ana uvimbe, akapuuza. Amhoji yule mtoto apate kujua. Na pia ningependa kuwashauri walimu, sababu walimu wanashinda na watoto shuleni mchana mzima.
Muda mrefu.
Wao pia wanaweza kusaidia wazazi kumwambia huyu mtoto nimemwona ana tatizo hili, hebu mpeleke hospitali, ende akachunguzwe. Naona ana uvimbe ama hana raha, hana furaha, si kama alivyokuwa, na pengine naona ameparara, hebu mpeleke apimwe. Tusaidiane, wazazi, walimu, hata majirani. Ukiona mtoto wa jirani yako na pengine yeye hajamuona, mweleze, mwambie hebu mtoto huyu mbona naona hivi, mpeleke hospitali. Tufanye hivyo, ndio tutasaidiana kuweza kugundua huu ugonjwa mapema, na tukigundua mapema hawa watoto tutawatibu.
Naam.
Tayari hospitali kuu ya Kenyatta tumeweza kutibu watoto wengi waliokuja mapema na saratani zao, sasa wanaendelea na maisha yao.
Ni kawaida.
Naam.
Shukran sana. Ni Dr. Fatma Abdalla. Dr.
Asante.
Abdalla ni mkuu wa kitengo cha saratani hasa kwa watoto kwenye hospitali kuu ya Kenyatta, na alijiunga nasi pia Shadrack Moimet, yeye ni mwasisi wa kliniki ya Koibatek Herbal. Wote wana kauli moja ya muhimu. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kula mboga na matunda kwa wingi katika maisha yako, kadhalika kufanya mazoezi na pia kuwa mwangalifu hasa kuhakikisha kwamba watoto hawana uvimbe wowote ule ambao hauna maumivu, kwani ni ishara moja ya saratani mwilini. Ni hayo tu kwa siku ya leo. Mimi ni Thelma Mwadzaya na kutakia siku njema. Kwa heri.